كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا. أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، وعلى عفوه بعد قدرته. عز كل ذليل وقوة كل ضعيف وملجأ كل ملهوف. من تكلم سمع نطقا، ومن سكت علم سرا، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلب. أشهد أن لا إله إلا الله خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأن جعل لنا الإسلام دينا شرعا، وجعلنا بالإسلام خير أمة، نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الطاهر النقي أبا القاسم سيد العابدين والناسكين، الذي صام وحج واعتمر وخير من طاف بالبيت العتيق، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب ما تعقبت الليالي والأيام. وبعد، أيها السادة جمع الحضور، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الجمعة الأول من شهر شوال أمامكم وقضيتكم. أرحب بكم في هذه الخطبة، أرحب بكم من جديد. عدنا في هذا العود والعود جميل، ولقد عدنا في هذا العود والعود أحمد. يقول الذي على العرش تبارك اسمه المجيد: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. هذه الآية أحبابي وحبابة تتحدث عن أهمية الواقعة التي وقعت في مكة المكرمة عند امرأة الحمقاء التي كانت تشتغل بغزل الصوف والملابس والخياطات، ولكن تأخذ الكد والجهد طول الليالي، طول الليل من غروب إلى الفجر، ولكن بعدما غزلت والله من العجب العجوب تنقض غزلها. هذا مثل عندنا بعد دقيقات وبعد الأيام والساعات شهدنا أمة المسلمين يأتون في المساجد أم يأتون إلى المساجد، يصلون، يتصدقون، يقرؤون القرآن، يستغفرون، يسبحون، وتركوا هناك أفعال الخبيثة والمعاصي والمنكرات، ولكن لما هل علينا شوال نقضوا غزلهم. مرحبا بكم مجددا. Waheshimiwa waumini wenzangu wa msikiti wa As-Sadiqul Amin baina Hilalain Railway, kwenye mabano unauita Railway. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia Rehma na amani naziomba ziende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aiokoe familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na awe radhi na masahaba. Mimi na wewe Waislamu tuendeleze kumbembeleza, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu na kumuomba tuongoze na tudumishe katika ibada. Allahumma amin. Ndugu zangu, nimesimama kwa huzuni na kwa unyonge. Innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan wa inna ala firaqika ya Ramadan la mahzunin wala naqul illa ma yurdi rabbuna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in bi ajalin musamma falnasbir walnahtasib. Ndugu zangu, kwa huzuni kubwa naomba nianze kwa maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiyasema na kuyakariri na kuyarudia mara kwa mara, mara badala ya mara, anapopatwa na jambo la huzuni. Na maneno haya aliyasema sana na kwa hisia kubwa alipofiwa na mwanawe Ibrahim, kijana mdogo bado mchanga, ana siku 7 akawa amefariki. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposimama kwenye kaburi lake, masahaba wamemzunguka, alianza kulia, analia kwa kufiwa na mwanawe wa siku 7, katoto kadogo maskini. Lakini kwa hisia ya baba kupoteza mtoto, kupoteza tunda la moyo wake, kupoteza furaha yake, alilia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akanukuliwa akisema maneno haya, innal aina latadma, mabwana, macho nimeshindwa kuyazuia, yanalia, macho yanatoa machozi, macho yanabubujikwa na machozi, nimejitahidi nimeshindwa kama mzazi. Wa innal qalba la yahzan, lakini moyo unauma sana, moyo una huzuni kubwa, moyo umeumia kwa kupoteza kijana wangu. Wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunin, Ibrahimu, kwa kufa kwako, kuondoka kwako katika dunia ya miezi, una siku 7, mwanangu, hili jambo limekuwa ni pigo kubwa sana kwangu, lakini tafanyaje bwana? Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, sisemi tena maneno zaidi ya hayo, nitasema yale Mungu ambaye anayaridhia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mabwana, mimi nimeamua niyanukuu maneno haya, lakini kwenye Ibrahimu nimeweka Ramadhan. Wa inna ala firaqi ya Ramadhan la mahzunin, la mahzunin. Ramadhani kukupoteza katika masiku haya, leo ni siku ya 4, wallahi musiba wako umebaki kwetu ni mzito sana. Musiba wa kumpoteza ndugu yetu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tulikuwa nao takriban siku 30 zilizopita, na leo tangu tumeipoteza ni siku ya 4 ama ya 5 kwa baadhi yetu. La mahazunin, kwa kweli bado msiba wake ni mpya kabisa, unaumiza sana, tunahuzunika sana, tumeumia sana, lakini hatuna cha kusema illa ma yurdi rabbuna, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, kwa dakika chache kutoka sasa naomba niiweke mezani mada ambayo wala sikuwa nayo, lakini imelazimu niseme kutokana na hali, na wasema lisanul hali afsah min lisani almaqal, yani lugha ya hali, body language huwa inaeleweka rahisi zaidi kuliko kusema. Kusema unaweza ukaeleweka, lakini inahitaji na fasaha na tashwishi na nini, lakini lugha ya kimwili huwa inaongea zaidi. Lisanul hal, lugha ya hali halisi ni fasaha kuliko maneno. Hali ya msikiti wetu inaongea zaidi kuliko tukisema tujikaushe, yaani tukisema tupotezee, tujifanye kama hakuna jambo, itakuwa tunajidanganya wenyewe. Sasa ni afadhali tuseme wala ukariha almuslimun wala ukariha almu'minun.
Hata kama Waislamu watachukia, hata kama watasema mbona anatufatafata, mbona huyu bwana anatutungia hutuba, mbona huyu bwana amekosa cha kuongea, mbona mada ni nyingi sana. Wala ukariha almuslimun, hata kama kutakuwa na impact hiyo, kutakuwa na matokeo ya kususa, basi tu watu tususe, lakini alhaqu yuqal walhaqu mur, haki isemwe hata kama itawaumiza baadhi yetu. Ndugu zangu, madha baada Ramadan? Madha baada Ramadan? Madha buida Ramadan? وماذا بعد رمضان؟ هذه هي الخطبة المنبرية في هذا اليوم. مرحبا بكم مجددا. ماذا هذه السؤالات ليتساءل كل واحد منا، وأنا سائل وأنا أسأل نفسي ماذا وقعت بعد هذه الأيام القلائل، بعد شهر الله شهر رمضان الذي كنا مجتمعين مصلين متصدقين، كنا قائمين الليال ليلا، وكنا مسبحين مستغفرين، ولكن يا ترى ويا مرحبا اخواننا اخ الحبيب اللبيب المحبوب بوعد الأربعة أيام أما سواعيعات أصبحنا والله مطرت المطر مطر المطر ورؤيا الخلل. Mabwana, inalazimu niseme kwamba mada ambayo tunaiweka mezani tujadili kwa pamoja. Mimi niseme, wewe uko unatafakari, unajadili kwa akili yako. Nini kimetokea baada ya Ramadhani? Nini tufanye baada ya Ramadhani? Tuna hali gani baada ya Ramadhani? Narudia. Nini, kipi, kitu gani kimetokea baada tu ya Ramadhani? Tena leo ni siku ya 4 ama siku ya 5. Ni kitu gani tufanye baada ya Ramadhani? Tupo wapi baada ya Ramadhani kuondoka? Hadha unwani tawil. Hii mada ni ndefu, itabidi tuivumilie, tuisikilize miezi kadhaa. Masahaba wa salafu salih, salafan wa khalfan, masahaba na wachamungu waliotangulia walikuwa wanajiandaa na Ramadhani miezi sita. Miezi sita wanajiandaa Ramadhani, na wanaiaga Ramadhani miezi mitano takriban, miezi mitano wanaiaga. Kwa hiyo sisi tukiweka mezani hapa hutuba ndefu hata ya miezi miwili bado hatujakosea. Wacha Mungu waliokuwa wanajua thamani ya Ramadhani walikuwa wanaisindikiza, wanaiaga Ramadhani miezi mitano. Yani bado uzungumzo yao ni Ramadhani, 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 wallahi Ramadhani. Sasa mimi nauliza maswali mabwana. Wakati wa Ramadhani ilipokuwa mbele yetu tulikuwa tumepiga bati. Tulikuwa tumepiga bati. Natoa mfano. Ramadhani ilipokuwa imeandama siku moja, ya pili, ya tano, sita, 20, tulikuwa tumepiga bati. Ilipoandama Ramadhani Shawwal, leo siku ya 4 ama ya 5, mvua imenyesha. Sasa ile bati letu tulilopiga lile ndio tumejua sasa mvua imenyesha wapi panavuja. Shawwali ilivyoandama ndio mvua imenyesha, wapi panavuja? Kila mtu angalie pembeni yake hapo. Kila mtu angalie pembeni yake. Sio siri tena. Nyumba nzima inavuja. Matundu hayo, hiyo mianya unayoiona hiyo. Hiyo hutuba saizi saa 7 na dakika 34 ilikuwa hakuna pa kupita, Sheikh. Watu walikuwa wanafanya mambo kule kwenye corridor. Swali, mvua imenyesha, panaonekana panapovuja, na hakuna mtu ambaye angependa kuvujiwa. Hapo panapovuja, hao ndugu zetu waliokuwa wameziba eneo hilo wamekwenda wapi? Na je, inatosha sisi tuachie tu hivi hivi? Yani qudhiya al-amr, mambo yamekwisha, business as usual, at-tijarati kama kanat, Kweli biashara hiyo ni ile ile kila mwaka, kila miaka, awamun wa adida, miaka na miaka, mambo haya yanaendelea. Lazima tujiulize, ima sisi wazazi kwenye malezi yetu hatuko wazuri, kwa sababu hichi ni kizazi sio cha miaka 30, sio miaka 40. Watu ambao walikuwa na swali humu ni vijana, tumewalea, tunaishi nao majumbani, ni rafiki zetu, ni mashoga zetu, ni jamaa zetu, ni machizi wenzetu, ni washikaji zetu, ni machizi wetu, ni wale wale ambao tulikuwa pamoja na tuko pamoja mpaka leo. Kilichosababisha kwamba wasirudi leo siku ya nne, tunakwenda leo Ijumaa, maana hapa sikwambii swala tano sasa, adhuhuri al-asri huko sasa ndio wameshafukia na kufikia huko. Huu bado ni musiba mpya hujazikwa wa Ijumaa, huo wengine ushazikwa na tayari. Kwa hivyo lazima kila mmoja ajiulize, mabwana, nini kimetokea? Na kwa lugha fupi tutaongea sana hii hutuba, lakini kwa lugha fupi tuanzie pale ambapo alipotuambia Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu min surati Nahl. Mungu anasema hivi, wala takun tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa, rabbul ardi was samaa yaqul min fawqi sab'i samawat wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwati ankatha. Jamani, jamani, chonde chonde, hala hala, kila mtu asikilize hii message na maneno haya ya Mwenyezi Mungu, reported in the Quran, whole Quran. Hii imenukuliwa, imeripotiwa, imeandikwa ndani ya Qur'ani kubwa tukufu. Mwenyezi Mungu anasema wala takunu, msithubutu, chonde chonde, hala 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 hala, jamani jamani jamani, msithubutu kuwa nyie Waislamu, nyie waumini, kallati naqadat ghazlaha, kama yule mama ambaye alifumua ghazlaha, mshono ama mashono aliyokuwa ametumia juhudi kubwa sana usiku kucha, akhalafu asubhi, akafumua yakarudi mauzi yale yale yalivyokuwa mwanzoni. Nyie mnajua katika ufumaji unaweza ukijishika, mtu anafuma kama ni kofia ama shuka ama anafuma sweta ama chochote anachokifuma, kitambara na kadhalika. Ukishika ule uzi mmoja, kazi ulioifanya kwa muda wa wiki nzima ama siku nzima, ukishika ule uzi mmoja ukauvuta, ule uzi unakuwa umeungana katika mtindo ambao ni rahisi sana, unamaliza mpaka mwisho sekunde. Kazi ulioifanya kwa wiki nzima ama siku nzima ama usiku kucha au mwezi mzima, unaimaliza na kuiharibu kwa sekunde chache sana. Huyu mfano, kulikuwa na mama mmoja hamqa, alikuwa ni mpumbavu, alikuwa ni mjinga, alikuwa ni mtu ambaye mushkil aqil, alikuwa na tatizo kidogo, ana madishi anacheza, nyuzi fulani zinakataa. Alikuwa Maka yule mama. Yule mama kazi yake usiku kucha alikuwa anashughulika na kufuma, watu wa kufuma hivi, anafuma masweta, anafuma manini haya kofia, anafuma mashuka, anafuma nini, anafuma mavitambara na kadhalika. Fuma sana, mzuri, anafuma usiku, halali bwana, halali hasa, wala hata kula anachelewa, maana yake wanamwambia anasema ngoja nimalizie hapa, anamalizia, anachukua uzi mwingine. Lakini cha ajabu yule mama akaitwa mjinga. Ujinga wake ni kwamba ikifika alfajiri, kazi aliyoifanya usiku kucha bila kulala, akhalafu anafumua ule uzi, anarudi anaanza upya tena. Mchana tena halali, akifika jioni anafumua, anaanza tena usiku. Watu washangaa sasa anafanya nini? Yaani nini hasa, yani bi mkubwa nini, bi mkubwa anachotaka? Kwa sababu ameshamaliza kofia, anaifumua tena, ashamaliza anafumua tena, ashamaliza anafumua tena. Sasa huo mfano huo, Mungu tabaraka ismuhu almajid Allah jalla jalaluhu akasema, wala takunu, nyinyi Waislamu, nyinyi waumini, la takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kwa ujinga, Kwa upuuzi tu, bila sababu yoyote. Msiwe kama bi mkubwa yule ambaye amevuma kwa muda, kwa shida, bijuhudi, bikulli guhudi wa bikulli tabi wal mashaqqa, kwa juhudi mpaka kafanikiwa, alafu kaharibu dakika za mwisho kabisa. Waislamu, Ramadhani imekuja, tumefunga, wallahi tasaddaqna, tumetoa sadaka. Kuna watu wametoa sadaka bwana, wallahi Mwenyezi Mungu awaone na awalipe. Kuna watu wamehama majumbani wakalala msikitini kuanzia siku ya kwanza ya Ramadhani, wengine wakahamia tarehe 10 ya Ramadhani, wengine wakaanza tarehe 20 ya Ramadhani, wengine wakachagua baadhi ya siku za Ramadhani, wamelala msikitini, wameacha mavitanda yao, wameacha matelevisheni, wameacha vitu mazuri mazuri, wameacha wake zao, waume wake wakalala bila waume zao majumbani kule, huku wanamwabudu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa. Watu wamekwenda kuwakagua mayatima, wakawapelekea na sadaka, wakawafanyia na dua, na wao wakaitikia amin. Watu wamewafuata wajane walipo huko kisirisiri, wakaenda kuwapa sadaka, bwana futari yangu mwezi mzima nakupa. Watu wallahi wamewasaidia ombaomba, ombaomba, wanatamani ombaomba Ramadhani isingeisha. Wagonjwa walihudumiwa katika VIP class, katika daraja ya watu wa wengine kabisa. Alimuradi Ramadhani siku ya 30 kuna mambo yaliyofanyika kwa siri na yaliyofanyika kwa wazi. Kuna mambo tumeyaona, kuna mambo tumesikia, kuna mambo tumefanya wenyewe. Kila mtu anajua alichokifanya. Baada ya juhudi yote hiyo, ati leo siku ya 4 inakuwa Ramadhani nafikiri imeondoka miezi 8 iliyotangulia. Wallahi bihadhihi alhali wa fi dhawahi wa fi alhayi, mitaani na msikitini. Ukiangalia msikitini na ukaangalia mitaani, unaweza ukasema Ramadhani ilikuwepo miezi 8 iliyotangulia, au ala ala miezi 5 iliyotangulia, ala ala angalau siku 40. Yani haionekani kama ni juzi Ramadhani hii, manake hata shombo shombo ile imeonekana, watu haionekani shombo ya Ramadhani. Siku ya 4 leo Sheikh, siku ya 4, siku ya 5 Ramadhani labana kitaba gudulia simtungi. Kweli tumekuwa hivyo Waislamu, na wanaofanya haya mambo ni jamaa zetu, ni wazazi wetu, ni watoto wetu, ni waume zetu, ni rakila wakijiweni wenzetu, wachizi wenzetu, jamaa zetu. Sasa usi utopolo huu tunafanya hazihi ya tura wa ya marhaba akhwanna ma'a bil ma'a innahu utopolo. Hii tunachofanya hapa Sheikh ni utopolo mheshimiwa. Huu tunaofanya hapa mchezo huu. Al-asatiza wa shuyukh wal ulama al-aqilla rahmatullahi alayhim rahmatan wasi'a. Wallahi bi abi wa ummi wa ruhi wa rabbil kaaba wa rabbi Muhammad billahi alaykum. Jamani, mimi ushuhudu bil Allahumma shahada, Mungu shuhudia, mimi na ushahidi wallahi, wanazuoni, mashekhe wetu, maustadhi, maimamu na wasomi wa Kiislamu, badhalu juhudahum, wametumia kila walichokuwa nacho katika mambo aliyowajalia Mwenyezi Mungu. Wallahi wametoa darsa from day one in Ramadan, siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhan, darsa sio dhuhuri, darsa la asri, darsa baada ya isha, darsa baada ya asri, darsa. Darsa zile ziko misikitini, zipo mitaani, zipo kwenye television, YouTube, WhatsApp. Watu wanatumiwa, unapewa linki kwamba Sheikh amesema Ramadhani ndio mkombozi, Ramadhani ni mtambo wa tabia, Sheikh amesema tubadilishe tabia, Sheikh amesema Ramadhani ndio ya mwisho. Yani ukienda WhatsApp, Twitter, Instagram wa YouTube kasir jidda, yani ila TikTok, mpaka kila mitandao, hakuna mtandao uliobakia salama, mpaka wakina Vodari, Tigori, wakina Wamanne, Halutweli, Airtel, wote walikuwa ukipiga simu unasikia mtu anakuambia Ramadhani, Ramadhani mwezi mtukufu, ombe msamaha. Yani watu wamesha mpaka nyimbo za kuitia zile ringtone zinaita kwa kusema Ramadhani, Qur'ani, sio hadithi, nini nini. Yani kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Kweli ndio tunavuna hichi tunachovuna hapa kweli? Yani kweli tumefaulisha watu hao wachache namna hii? Watu wachache na tena sio kufaulisha, hawa ni watu ambao ni watu wa zamani, hawa ni watu ambao ni majini ya tangu zamani. Hawa wanafaulu wenyewe hata bila mwalimu.
Wale ambao tumewapambania kweli masaa yote yale, mashekhe wakabadilika, watu wakawa aya nini kila kitu, na hivi vina rekodi vyote vinaleta nini? Yani kila darsa, mimi mwenyewe nimetoa darsa hapa msikitini, darsa 30 dhuhuran kwa nani, kwa ziko ndani ya YouTube, na za Isha ambazo tukuzikodi 30, na khutubati, na sehemu zingine nimealikwa, na kwenye maredio mimi nimesema redio UOU FM, nimesema sijui maredio gani yote, nilikuwa na vipindi mimi naruka huko, watu wanapiga na simu kabisa, shekhe, nimekuelewa hapo ulisemaje, wanauliza maswali ati hadhihi hiya natija bikulli amali wa juhdi alladhi badhalnahu fi Ramadan. Ati matokeo yanakuwa ni haya msikiti labana kitabu hata dhuhuri na afadhali katika Ramadhani. Ramadhani ya dhuhuri, adhuhuri ya Ramadhani ilikuwa iko very fantastic. Ilikuwa nzuri. Hii bana, hatukati tamaa. Kwanza nawaambieni kabisa, hii haiturudishi nyuma. Haiturudishi nyuma, wala hamtukomoi, wala hatukusudii kugombana. Lakini kwa kweli hili jambo ni khasara. Bal qad dhallu sabil bal hum adallu, watu wamepotea sana. Kwa hivyo hapo hutuba sijaanza hivyo, shoga yangu. Mimi nachotaka kusema, nataka niweke mazingira mazuri. Madha ba'da Ramadan wa madha bu'ida Ramadan wa madha bu'da Ramadan. Mada zitakazoanza wiki ijayo itakuwa ni nini tunafanya baada ya Ramadhani, nini tunaondoka nacho, nini kimetokea baada ya Ramadhan. Lakini kwa hatua ya sasa, Ramadhani tulipiga bati, Shawwali mvua imenyesha, tunaona wapi panavuja, wapi panavuja. Kwa hiyo ni lazima tufanyike kitu ambacho kitakuwa ni sehemu ya kuanzia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mengine, sio haya. Haya matokeo sio yale ambayo tuliyoyatarajia. Tukutane hutuba ya pili ambayo itakuwa mezani hivi punde insha Allah. Aqulu ma tasma'un, astaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi wa'lam anna ataibu min dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Ahbabi wa hubaba, ayuha jam'u al-hudur, akhwanna, ayuha at-tahira wat-tahir, ndugu zangu akina baba na akina mama na waumini wenzangu, nilikuwa nawakumbusha hali tuliyopitia ndani ya Ramadhani na juhudi kubwa iliyofanyika na matokeo tunayoyaona sasa. Two different types, two different types, amrain mukhtalifin, ni mambo mawili tofauti kabisa. Zamani miaka 10 20 huko tulikuwa mtu anasema mawaidha yanaishia hapo hapo. Siku hizi kuna kumbukumbu, yani mtu una uwezo wa kurudia nyumbani tena kujiangalia upya, ukaangalia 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 sehemu ambayo ukawa hukuelewa ukaielewa baada ya kuwa umetulizana. Kwa hiyo visingizio vyote kwa sasa, kwa karne ya sasa, kwa teknolojia tulionayo havipo, kwa sababu shekhe unakuwa naye chumbani, shekhe anakufata chumbani kwako, unafungua kwenye YouTube, umekaa kwenye kitanda chako, umejitupa kansaga, unaangalia huku unajikuna kwayo kwayo kwayo, huku shekhe unamuona anavyosema kwamba usizini, yani hata kama kuna demu alikuwa anakuja, unaambiwa pale kitandani usizini. Mwisho unaweza kusema bwana, ukapiga simu bwana, oya poa basi baadaye nini nini fresh. Wewe unaweza kukataa pale pale, maana kama ni msikitini unaweza kumshasahau, imekufuata chumbani, umelala kitandani unaangalia. Tena siku hizi kuna TV zile za smart, unahamisha kwenye simu yako YouTube hii, una connect, inakuwa unaangalizia kwenye TV la ukutani kubwa kabisa, umetoka kwenye simu yako wireless, unaangalia kabisa mradi una bando. Kwa hiyo unaona kitu kimejaa kabisa chumbani kwako. Shekhe anakataza, shekhe anakuambia uswali, shekhe anakuambia uendelee. Sasa ngoja nimalizie aya moja kwa leo, hizi mada zinakuja. Aya ya leo nataka niiweke mezani ni hii hapa. Walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikr anna al-ardha yaruthuha ibadiya as-salihun. A'udu wa ukarrir. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yaruthuha ibadiya as-salihun. Mwenyezi Mungu anatangaza min surati al-Anbiya, anasema hivi, tumeandika fi zabur, Tumeandika kwenye lauhil mahfudhi mbinguni, imeandikwa. Mungu ashaandika na ameandika na wino umekauka, haufutiki. Imeandikwa min ba'di dhikr, tena imeandikwa baada ya kuwa imeandikwa kwenye Qur'ani pia. Kwenye Qur'ani imeandikwa, kwenye lauhil mahfudhi imeandikwa. Am min ba'di dhikri, baada ya kutubullahil mutahhara, vitabu suhufu mutahhara, baada ya kuwa imeandikwa kwa Yesu, imeandikwa kwa Musa, imeandikwa kwa Daudi, imeandikwa kwa manabii wote waliopewa. Hivi ndivyo ilivyoandikwa. Shiita am abaita, au utake imeandikwa, usipotaka ndivyo hivyo imeandikwa. Imeandikwaje? Imeandikwa anna al-arda, anna al-arda, hakika dunia, hakika dunia, wahid ithnain, anna al-arda, hakika ya pepo, ithnain thalatha, anna al-arda, kwa hakika ya heshima. Imeandikwa hivi, heshima au pepo au dunia ama hii ardhi tunayoishi, mtu anayestahiki kabisa kuishi kwa amani, kwa raha, kwa furaha, kwa kuenjoy ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu atakuwa naye salama, ni mtu ambaye anamridhisha Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid, mtu ambaye anafuata sheria za Mungu. Na Mungu asema ibadiya, ibadiya. Pale watu wa lugha wanakuambia kuna idafatu litashrif ya ibadiya, yani kama vile mtu ukisema hivi, yani hii ina heshima fulani kuliko, yani sio tu watu, hapana. Ibadi ni wale watu wa Mungu tu ndio wanaostahili kurithi dunia, kupata heshima, kupata pepo. Watu wa Mungu tu, sio watu tu wa vichochoroni, watu wa Mungu tu. Yani hii inaitwa idafatu litashrif. Maana yake nini? Yani kama vile mtu unataka kumwambia hivi, bana, kwenye shughuli yangu alikuja Juma, akaja Khamis, akaja Hassan, akaja Hamza, akaja na kaka yangu Tabaru. Umeona hii imebadilika ile. Ile ilikuwa kaja Juma, kaja Hamisi, kaja Hamza, kaja Jumanne, kaja nini, kaja, alafu nilipofikia kwa Tabaru na kaka yangu, yani ile harusi kuonesha ilivyokuwa nzuri sana, na kaka, yani nimeongeza, au na mwanangu, na kijana wangu, na shekhi wangu fulani alikuwepo, na Chaula alikuwepo. Yani unamwambia yule mtu ajue kumbe shughuli na fulani alikuwepo. Yani ulipomtaja yule wa mwisho ulisisitiza. Sasa Mwenyezi Mungu anapotaja kwamba hakika dunia, hakika ardhi, hakika pepo watarithi watu wangu, maana hawa ni watu wake special, ni watu maalum kabisa hawa. Ibadi as-salihun, waja wangu wewe. Kwa idafa tashrif wa hurika ibadi, ilikuwa ni ibadi, lakini ibadi ya wa hurikat bil fatha litakhalis an tiqa'i sakinain. Shekhi, iko hivyo. Sasa nini kinachotaka kusema hapa? Ibadi as-salihun, man hum as-salihun ahbab wa hubaba, man hum as-salihun akhwanna, man hum salihun ahbabi wa hubaba akhwanna akhi al-iman wal islam. Jamani, watu wema watakaorithi dunia ya Mungu, pepo ya Mungu, heshima ya Mungu ni watu gani? Afa ana minhum, afa anta minhum. Je, wewe umo? Mimi nimo? Au tunasifiana tu kijanja hapa? Hebu tutaje sifa moja ya waja wa Mungu, tutaje sifa moja. Angalia, umo shoga yangu ama haumo brother? Iangalie. Miongoni mwa sifa kubwa sana ya mtu mwema kabisa ni al-istiqama. Al-istiqama, al-istiqama ya tura wa ya marhaba. Sifa kubwa ya mtu mwema ni msimamo. Msimamo thumma msimamo, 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 msimamo. Lazima uwe na msimamo shekhe. Haiwezekani leo ulikuwa unasali, leo hausali. Huna msimamo shekhe. Ulikuwa umeacha zinaa, leo siku ya nne umesharudi zinaa. Ulikuwa umeacha kimada, umerudia kimada. Uliacha utapeli, umerudia utapeli. Wizi, uongo, si unafiki, una nini? Juzi tu ulikuwa haumo kwenye mambo hayo shekhe, na umeweza.
Siku 30 umeweza, leo hauna msimamo shekhe, hauna msimamo. Sifa ya kuwa mja wa Mungu anayerithi ardhi ya Mungu, heshima ya Mungu, pepo ya Mungu imepotea albata, yani imekudondoka hivi unaiona. Huna msimamo shoga yangu. Msimamo ni sifa kubwa ya kurithi pepo ya Mungu. Lazima uwe na msimamo. Almsimamo, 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 msimamo mabwana. Alistiqama ma hiya ya man tadawaqtum bihalawati alqurbi min Allah wa tadawaqtum bilunsi min Allah wa qurbi min Allah ya man tasaddaqtum wa sallaytum wa qara'tum alquran. Aina alistiqama ya hadha wa ya tura ikhwanna? Alistiqama اللزوم على الطاعة والبعد عن نواهيه. ماذا يقول أبا عمرو عبد الله بن سفيان؟ يقول يا رسول الله أوصن بكليمة رقيقة رقراقة رقيقات لا أسألها بعدها شيئا. قال صادق المصدوق صاحب سيد الرجال قل آمنت ثم استقم ثم استقم ثم استقم. Sikiliza maneno haya. Enyi ambao mmeonja ladha ya kuwa karibu na Mungu ndani ya siku 30, mmeona ladha, utamu wa kuwa karibu na Mungu, mmeonja ladha ya kuongea na Mungu mchana na usiku wa Ramadhani, mmeonja ladha ya kusoma Qur'an. Watu mpaka mmeanza kujua na kusoma Qur'an kwa hamjui. Watu wenye kuhifadhi wamehifadhi, watu wamesoma Qur'an, watu mmeona ladha ya kufanya msamaha na Mungu, watu wameona ladha ya kutulizana na wake zao, watu mmeona ladha ya kutulizana na waume zao, watu mmeona ladha ya kuacha kuvuta bangi, mmeona ladha ya kuacha utapeli, ladha heshima yako mtaani ilibadilika. Ladha yote hii uliacha. Mmefunga, mmefanyaje? Kweli leo inakaribia kunoga. Mungu anakaribia kuona sasa watu ngoja yakae vizuri. Wote mnakimbia, wote mnapiga uchocho, wote mnakula kona, mnaumwaga, mnamwacha malabana, mnamwacha kwenye mataa, sio mnaita ile kumwacha, mnamwacha kwenye kipleft Mwenyezi Mungu. Yaani hata ile ladha ndio sasa anataka akae vizuri kwamba sasa waja wangu wamekubali kwamba mimi ni mmoja na nastahili kuabudiwa. Anataka kukaa uzuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mabwana, msimamo. Msimamo una faida nyingi sana, sio tu kwenye dini. Msimamo hata kwa mkeo lazima uwe na msimamo, kwa mumeo lazima uwe na msimamo, hata kwa mwanao, kwa baba yako uwe na msimamo, hata kwenye nchi yako, hata kwenye ofisini kwako, hata kwenye chama. Huwezi kuwa leo chama kile, mara kesho kutwa na chama kile kule, mara siwe, mpaka unaanza kuwazuia watu labda kanunuliwa. Nani atakununua wewe una msimamo? Nani atanunua watu wasio na msimamo? Mtu ambaye atajileta mwenyewe tu, leo hivi kesho kule, la ila Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na heshima hata mtaani, hata kwenye kuoa tu huku unaoa leo unaacha, kesho kutwa unaoa unaacha, kesho kutwa umeachika, kesho ukifanya ndoa 4 5 watu wanasema yule sio tena, hafai. Ndoa 5 shekhe ndani ya mwaka mmoja, ana nini huyu bwana? Huna msimamo. Kuna mambo ya kuvumilia, kuna mambo ya kupuuza, kuna mambo ya kusamehe. Ina maana umekosa wewe, umeona kutalaka tu ndio ufumbuzi, umeona kuhama tu ndio ufumbuzi. Hauna msimamo. Na msimamo, Mungu ameandaa pepo kwa watu wenye msimamo. Ameandaa heshima kwa watu wenye msimamo. Nani mtu wote akiwa hana msimamo hana heshima kwenye jamii yake, hana heshima hata kwenye familia yake, hata kwa mkewe anakosa heshima. Yaani leo akija ndugu zako unajifanya sio, unanunua swato, unanunua swangara, unanunua wasikia sana wakina mainu na hivi, wanakuja ndugu wa mke unaleta matenyuma, misusa ama misogolo mavitu gani? Huna msimamo shekhe. Wewe msimamo wako si kwa mainu. Wakija ndugu tunawapa mainu, tunawapa nani? Tunawapa swamaki. Imekuwaje ghafla tena umebadilisha, akija upande wa huku unaleta matenyuma, nani matembele? Haiwezekani. Hii inaonekana huna msimamo. Hii ni msimamo wa kifamilia tu. Kweli kuna hali mbaya, lakini kwa nini wakija wa upande wa fulani tu unafanya vizuri, ukipanda wa haiwezekani. Huna msimamo, inashusha hadhi na inakuharibia heshima. Sasa hebu fikiria msimamo huo tuwe tunauvunja mbele ya Qudamu Rabbul Alamin, mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid. Namalizia, Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Shuf ya hadha wasma'i wa'i, isma'i wa'i, sikiliza uzuri. Mwenyezi Mungu anasema wenye msimamo. Tena innal ladhina, sikiza inna hii ni inaitwa ni khabarul inkari katika mambo ya balagha, ni khabarul inkari utiya bimuakkadat.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waliokubali Mungu ni mmoja, ndio ameamrisha tufunge saumu, ndio ameamrisha tusali, ameamrisha tutoe sadaka, ameamrisha tuache zinaa, ameamrisha tuache ulevi, tuache uongo, tuache uchawi, tuache kuoneana, tuache dhulma, tuache huyo Mungu Rabbuna Allah, wamekubali kwamba ndio amekataza. Thumma istaqamu, kisha wakabakia na ile hali, wakawa na msimamo na hiyo, wakalitetea hilo jambo kwa gharama yoyote. Madha yaqau ma ai natija, nini kinatokea? Faida yake nini? Tatanazzalu alaihimul malaika, tatanaz, harfa ita, harfa ita, harfa ita, herufi mbili za te mbili hapo, tatanazal. Wakati ambapo Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Qadri, kwenye Lailatul Qadri mwezi wa Ramadhani alituambia hivi, watakaye swali Lailatul Qadri wakaipata, tanazzalu malaikatu wa ruhu fiha, watashuka malaika kwa usiku mmoja, wengi sana, mpaka wanasema wanazuoni ni idadi ya mchanga wa dunia, ndio malaika wanakuwa wengi kwa kiasi hicho. Lakini ni siku moja kwa mwaka mzima, siku moja kwa mwaka mzima. Lakini kwa mtu mwenye msimamo, tatanazal. Hunaka alqaida taqul ziyadatu alharfu tufidu ziyadatu almaana, wa hunaka qaida taqul taghyir almabna tufidu taghyir almaana. Kanuni ya lugha ya Kiarabu inasema hivi, ukiongeza herufi maana yake umeongeza maana, ukibadilisha alama za kujengea umebadilisha maana. Kwa hiyo hii aya ya watu wenye msimamo inaonyesha kwamba mtu akiwa na msimamo, malaika watamshukia kila siku, watamlinda, watamuhami, watamwombea msamaha, watamwombea rehma, mtu mwenye msimamo ulinzi wake ni wa kimalaika, ndio mabodigadi wake. Tena kila siku tatanazalu alaihimul malaika, na siku ya kufa watamwambia alla takhafu wala tahzanu, usiwe na wasiwasi wala usiwe na huzuni, changamka. Changamka bwana, wewe msimamo wako unastahiki pepo. Abshirul janna allati kuntum tuadun, pepo uliahidiwa unaipata shoga yangu, pepo uliahidiwa unaipata ndugu yangu. Hao ni watu wenye msimamo. Mabwana, hawatu humu wamepoteza msimamo. Na mtu akipoteza msimamo bwana hafai hata kuwa mwenyekiti wa kijiji nani wa nyumba ngapi sijui, hafai kuwa mtu asiyekuwa na msimamo. Watu wameswali wiki mwezi mzima, siku 30, leo siku ya 4 kweli msikiti mdogo na mimi unashindwa kuwa na unashindwa kujaa, watu wanaswali mpaka nje pale. Watu wa msimamo. Na kama hawana msimamo tutawashughulikia kwa hutuba hizi na baadhi, na inshallah tutawaombea kwanza, hasa ni kuwaombea kwa kweli. Hakuna namna nyingine zaidi ya hasa ni kuwaombea. Allahumma ahdi alqaum fa innahum la ya'lamun, Mungu waongoze maskini yani hawale hawaelewi hao maskini, hawajui neema waliokuwa nayo, wanafikiri labda kuna mtu anamkomesha, bali wanapata hasara wao. Na sisi lazima tuwafikishie kwa lugha laini na lugha ya ukali ikibidi. Yote mawili tutayafanya. Waislamu, nilikuwa ni leo nitoe hutuba, lakini nimeipoteza baada ya kuona haya mamianya hapo. Kwa hiyo hutuba zetu zitakuwa madha baada Ramadhan, madha buwaida Ramadhan wa madha bu'da Ramadhan. Hutuba zetu hizo zitakuwa nyingi kwenye mwezi, wiki inayokuja na kuendelea. Nini baada ya Ramadhani, tunafanya nini baada ya Ramadhani, hali gani baada ya Ramadhani, nini kimetokea baada ya Ramadhani? Hivi hali hii ndio matarajio baada ya Ramadhani? Tuliambiwa tutakuwa wacha Mungu, ndio ucha Mungu huu wa kukimbia misikiti, ndio ucha Mungu huu wa kununa, ucha Mungu huu wa kwa لا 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 وألف لا. أوصيكم الصلاة على صاحب التاج والمعراج. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.